Asifiwe. Kichwa cha somo kinasema nini kinatokea Mungu anapoleta UAMSHO mahali? Nini kinatokea Mungu anapoleta UAMSHO mahali? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi, lakini leo nitazungumza agenda moja tu ambayo ndani yake ina vipengele kama vinne hivi. Nitazungumza agenda moja. Namba moja nimeandika hivi, yaani baada ya kuandika hicho kichwa cha somo kwamba nini kinatokea Mungu anapoleta UAMSHO mahali. Namba moja, Mungu kuingilia kati mifumo iliyopo na kubadilisha namna ya kiutendaji. Mungu kuingilia kati mifumo iliyopo na kubadilisha namna ya kiutendaji inayoendana na agenda ya ufalme wake. Nitarudia taratibu. Mungu kuingilia kati, yaani nini kinatokea Mungu anapoleta UAMSHO mahali? Ni Mungu kuingilia kati mifumo iliyopo na kubadilisha namna ya kiutendaji inayoendana na agenda ya ufalme wake. Mungu kuingilia kati mifumo iliyopo na kubadilisha namna ya kiutendaji inayoendana na agenda ya ufalme wake. Msingi wetu ni katika kitabu cha Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Mathayo mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 33. Biblia inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kuna vitu vinne mwandishi au Yesu aliyekuwa anawaambia wanafunzi wake. Kuna mambo manne ya msingi ambayo unatakiwa uyafahamu. Kuna maneno manne. Neno la kwanza ni tafuta. Neno la pili kwanza. Neno la tatu ufalme. Neno la nne haki. Tafuta kwanza ufalme na haki. Bwana asifiwe. Anaposema tafuta, anajaribu kufunua vitu kadhaa. Tafuta manake soma. Soma. Fanya tafiti. Kwa sababu unaweza ukasoma kitu ulicholetewa, lakini pia ukaenda zaidi kutaka kufanya utafiti hicho ulichosoma. Kwa hiyo ufalme wa Mungu sio kitu tu kirahisi kama tunavyofikiri. Ni kitu cha kusoma, ni kitu cha kufanya utafiti. Kwa sababu Yesu Kristo anaeleza kitu very powerful, kwamba mengine yote ameyataja hapa juu ukisoma vizuri, kwamba mataifa wanatafuta fedha, hivyo ndivyo vipaumbele vyao, wanatafuta mavazi. Lakini Mungu anatuambia angalia ndege wa angani, kuna namna anawalisha. Anasema sisi ni bora kuliko hao, lakini sisi kuna kitu tumewekewa kwenye maisha yetu, tutafute. Hakiji tu hivi hivi ukiwa umetulia mahali. Ni kitu cha kusoma, ni kitu cha kufanyia utafiti, ni kitu cha kujifunza, ni Kitu cha kuchukua muda na kutafakari, kutafakari masaa na masaa ili kuelewa. Na ukishaelewa, si kwamba umeelewa tu mara moja unakiacha, unakaa na kutaka kuingiza kwenye matendo ili kikuletee matokeo kile ulichokitafakari. Kwa sababu neno la Mungu la kwenye Biblia usipolitafakari na kuliweka kwenye matendo, ule ufunuo Roho Mtakatifu aliyokupa kwenye kutafakari halikuzalii matunda. Kwa hiyo nguvu ya neno la Mungu ni ufunuo utokao na ile mistari ambayo Roho Mtakatifu amekupa. Kwa sababu kwa majira hayo aliyokupa Roho Mtakatifu, si kila mstari utakutoa mahali, ila kuna kumstari atakaoleta moyoni mwako ambao ndani yake una ufunuo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana tunashauriwa kusoma sana Biblia ili wakati Roho Mtakatifu anazungumza na sisi kupitia mistari iliyoko kwenye Biblia kuweza kujua na kutupa ufunuo wa ile mistari. Kwa sababu tukienda kwa namna ya kutamka tu imeandikwa imeandikwa, lakini hatuna ufunuo wake, manake hatutoki, hatutoki, hatutoki. Mtu anayekula chakula akajua faida ya anachokula ni rahisi sana kuongezeka kuliko mtu anayekula ambaye hajui faida. Ni sawa? Na ndio maana madaktari wanapotushauri kula hichi hichi usile, anajaribu kukuambia matokeo ya kile utakachokula, si kujifurahisha. Hata kama kitu sio kitamu kinywani, lakini daktari anakupa matokeo ya kesho. Haleluya. Niko kwenye neno tafuta. Kuwa na shauku ya kutaka kujua. Anaposema tafuta, kuwa na shauku moyoni ya kutaka kujua, ya kutaka kwenda mbele zaidi. Tumia muda mwingi zaidi kwa hicho unachotaka kujua. Ni mstari mfupi na mdogo, lakini una nguvu kuliko kawaida. Ni kama ule mstari kwenye Mathayo 17:21, Yesu anavyosema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Biblia nyingine umeondoa ule mstari huu kuti. Lakini ni kitu cha msingi kwa Mkristo kufunga na kuomba. Alisema Yesu namna hii haitoki. Sasa Biblia nyingine ameondoa, haupo. Ni mstari mdogo mfupi, lakini impact kwenye maisha ya mtu ni kubwa sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema tutafute ufalme, ni kitu cha kukaa chini kwanza, kutaka kusoma huo ufalme, taratibu za mfalme, mfalme ni nani, mfumo wake wa utawala ukoje, nikitaka kuishi sawasawa na mfalme anavyotaka natakiwa kufanyaje, mfalme anaabudiwaje. Ni vitu vya kutafuta, sio tu vinakuja automatically. Kwa sababu UAMSHO unapokuja si kila mtu utamfaidisha. Kuna mtu utamuondoa kwenye nafasi. Nitakuonyesha kwenye Biblia hapa. Tunaweza tukafurahi kwamba okay, UAMSHO unakuja, UAMSHO unakuja, UAMSHO unakuja, lakini kama hujajiandaa unaweza ukawa ni mmoja wapo utakayeathiriwa na UAMSHO. Bwana asifiwe. Sijui naenda haraka, mnisamehe. Okay, tafuteni kwanza. Tuangalie kwanza maana yake nini? Anaposema kwanza maana yake kipaumbele. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukawa vile vitu nilivyokuonyesha kwenye tafuta, mfano jifunze au fanya tafiti kwenye kipaumbele. Kanuni kwanza, kipaumbele, kanuni kwanza, maana nyingine kabla ya vingine vyote. Maana nyingine kilicho cha muhimu zaidi ya vingine, kilicho cha thamani zaidi. Sasa unaweza ukaona Kwamba tunakariri tu kwamba tumeambiwa tutafute ufalme wa Mungu kwanza kuliko, lakini unaweza ukajikuta hujaelewa hata kwa unachokitamka au unachokisema. Ni kweli huo mfumo wa ufalme wa Mungu unaotaka uje duniani kwako ni kipaumbele? Kipaumbele chako ni nini? Kitu ambacho kinakuumiza kichwa, unatafakari usiku na mchana kwenye akili yako, ni kweli ni ufalme wa Mungu? Kwa sababu tumeona hapa, kwanza ni kweli ni kipaumbele chako, ni kweli ndicho kinachokunyima usingizi, ni kweli watoto wamechukua nafasi, mume amechukua nafasi, huduma imechukua nafasi, kazi, biashara imechukua nafasi. Tafuta kwanza, kuna mengine yatakuja kuzidishiwa, hatujaambiwa tuyaombe. Na wataalamu wa hesabu nafikiri kuzidisha na kujumlisha, kuzidisha unapata zaidi. Kwa sababu nikisema 3 jumlisha 3 ni 6, lakini 3 mara. Sasa hapo amesema multiplication, sante Fedora. Lakini sisi tunaendaga kule kwenye, yani tunaendaga kwenye matokeo, afu tunaziba sikio moja kwenye kanuni zake. Kinachotupa matokeo huwa tunaziba. Nitakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Yani karuka huku mstari wa kwanza na wa pili kwenye kumbukumbu hapo. Kuna kanuni ya kuwa kichwa, kiongozi, kufikiri kabla ya wengine. Kichwa maana yake utafikiri kabla ya wengine, utatoa solution kwenye mambo magumu kabla wengine hawajaona solution. Sasa unafikiri inakuja tu kwamba Mungu amesema nitakuwa. Nenda kwenye kanuni, hicho kinakuja chenyewe. Bwana asifiwe. Haki, kusimama sawa sawa na Mungu. Namna ya kufanya kuwa sawa sawa na Mungu, haki. Wakati Habakuki analalamika kwa Mungu kwamba udhalimu umeingia mpaka wenye haki hawatendewi sawa sawa, mpaka Mungu anamwambia simama kwenye mnara, simama kwenye zamu yako, alafu ni kuonyesha la kutenda. Manake ulisema kwamba haki haipo, alikuwa anaangalia kile Mungu anachotaka kiwepo sawa sawa na kila mtu aliyemuumba. Hakipo, ila kuna kitu kingine kimeingia cha kuwanyima watu kile wanachostahili kupewa. Ndio malalamiko ya Habakuki. Tafuteni kwanza, afu ufalme maana ni mfumo, kwa kifupi tu, mfumo wa maisha ya Mungu ambao anataka tuishi. Ile miaka ya nyuma tulisoma historia, sisi wengine hatukuzaliwa wakati wa ukoloni, ila tulisoma historia ya kwamba wale waliotutawala wale, kwa mfano kama ni Mwingereza, atahamisha mifumo yote ya nchi ya Uingereza ataileta Tanzania. Kwa hiyo Mwingereza yoyote akija Tanzania ataona mfumo wa nchi. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata wale wanasheria kama hapo hapo mtakubaliana na mimi, angalia sheria nyingi zinatoka wapi? Mifumo mingi ya nchi hii tumerithi kutoka kwa mtawala wetu Mwingereza, koloni la mwisho. Ukienda nchi zinazozungumza Kifaransa, nenda kaangalie Kutoka France, Ufaransa, yes. Angalia mifumo ya Ufaransa na zile nchi zinazozungumza Kifaransa. Nenda kaangalia nchi zinazozungumza Kireno na Ureno. Kwa hiyo alileta, hata kuna baadhi ya vitu mazao utayakuta kwenye ile nchi wameyaleta kutoka kwenye nchi yao. Bwana asifiwe. Ndiyo nia ya Mungu. Akija hapa duniani kwenye kieneo eneo hili, mfano la neno la neema maisha, akute mfumo wake. Mfumo wake. Yaani maana yake mbinguni iko duniani. Haleluya. Pale juu kama utafuatilia vizuri kwenye agenda za maombi, kwenye hiyo hiyo Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9 anasema basi ninyi salini hivi. Kuna hiyo agenda, ufalme wako. Huwa tulikuwa tunaitamka tu kama tuseme saleta Baba iliyo mbinguni, tunaanza kuitamka. Kumbe ni kitu cha kwenda na kufanya kilete matokeo. Na sisi tumekuwa hivyo pasipo kujua. Unaposema ufalme wako uje, kwa hiyo tafuta kwanza huo unaotaka uje. Unauelewa? Unajua tabia ya mfalme? Kwa sababu Mungu akija hapa sio swala la kunegotiate naye, yeye ni mfalme. Tunatawala kwa neno lake. Neno la mfalme ndio nguvu ya ufalme wake. Watu wanalalamika, unajua Mswati hivi na hivi. Ile ni nchi ya kifalme baba, si ndio? Pale hamna demokrasia. Akija akimtaka ndugu yako wa kike, sio swala la kunegotiate kwamba unajua sijui tushampatia mwanaume. Mfalme amefanya nini? Neno la ufalme ndio nguvu yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tafuteni kwanza ufalme na haki. Na haki. Okay. Sasa naomba tuangalie hayo mambo kadhaa ambayo yanaathiriwa na UAMSHO. Nimesema kipengele cha kwanza hiyo, Mungu kuingilia kati mifumo iliyopo na kubadilisha namna ya kiutendaji inayoendana na agenda ya ufalme wake. Kuna vitu vinne, inawezekana kuna vitu vingi, lakini tuangalie vitu vinne. Tuangalie mfumo wa kifikra. Mfumo wa kifikra. Filipi 2 mstari wa 5. Wa Filipi 2 mstari wa 5. Irene, una mic unisaidie? Mstari wa 5.
Wafilipi 2 mstari wa 5, Bible inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Amen. Iweni na nia. Biblia za Kiingereza lile neno nia limetumia mind. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, okay. Nia ya Kristo alionayo, nia ya Kristo ndiyo inayotakiwa iwepo mioyoni mwetu. Tuwe na nia sawa sawa na nia ya Kristo. Unisikilize vizuri, sikilize vizuri. Nia alionayo Kristo Yesu kama kichwa cha kanisa, sisi mwili wake hatutakiwi kutofautiana na nia yake. Kwa hiyo UAMSHO unapokuja, Mungu atataka kujialai na watu wenye nia ile ya Kristo, kwa sababu wameshajifunza taratibu za huo mfumo unaokuja. Wanafahamu mfalme anataka nini. Kama huna nia ya Kristo, unawezaje kuishi kwenye huo mfumo? Kwa hiyo kuna vitu utavipoteza au hutavipata. Kwa hiyo badiliko la kwanza UAMSHO unapokuja ni namna ya kufikiri kwetu ndani. Mtu anavyokuambia namna ya kutazama si kwa macho haya, mtazamo wa ndani. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali, aonavyo mtu ndivyo alivyo. Hasemi anavyoona kwa macho haya, bali Afikirivyo, anazungumza kitu cha ndani. Haleluya. Nia ile ile ya, kwa sababu kuna nafasi ambazo Mungu atawaweka watu kwa ajili ya kufikiri. Unakumbuka wana wa Isakari? Kwani kazi yao ilikuwa ni nini? Unakumbuka wale akina Oholiabu walipewa akili kwenye kila kitu na designing.
Kutambua nyakati.
UAMSHO unapokuja, Mungu anatafuta, anaweka watu wa namna hiyo, kwa sababu si kila mtu atafanya kila kitu.
Hallelujah.
Si kila mtu atafanya kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu atatafuta watu wa namna hiyo wenye nia, watakaokaa kwenye huo mfumo unaokuja. Haijalishi una akili nyingi sana, lakini kama nia yako ya ndani inatofautiana na Kristo, huwezi kuenjoy huo mfumo unaokuja.
Sawa.
Huo UAMSHO unaokuja unataka mabadiliko ya kifikra, namna ya watu kufikiri, sio wafikiri kama walivyozoea. Unajuaga sisi huwa tunafanyaga hivi. Kuna namna mfalme anataka, kuna namna yake mfalme anayekuja anataka.
Yes.
Sisi hatuendi kwa namna tunavyotaka sisi, kuna namna ya mfalme. Kwa sababu nilikwambia tunataka kusikiliza neno la mfalme linasemaje.
Hallelujah.
Kazi yetu sisi ni kutekeleza wazo la mfalme.
Yes.
Ukienda kwenye kitabu cha Warumi 12:2 mstari mmoja tu wa pili.
Warumi 12:2, Bible inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Naam. Sasa angalia, mbinguni inataka ije duniani, si ndio? Lakini watu wanafikiri kwa namna ya dunia. Ndicho Paulo anachowaambia hapa. Kumbe mimi na wewe ni kikwazo cha huo mfumo tunaochelewesha, hatujabadilisha hapa. Kuna namna Mungu anataka tutoke kwenye patterns zetu, kwenye muundo wa kufikiri. Ndicho Paulo anachowaambia. Kuna kitu kizuri Mungu anataka kuwaletea kwenye maisha yenu ambacho hamta struggle kutafuta kupigana na uchumi, ambacho hamta struggle hata namna ya kumwabudu, lakini kinachozuia mmejiungamanisha na kufikiri kama dunia inavyofikiri. Wakati tumesoma kwenye Filipi, mnatakiwa kuwa na nia ya Kristo ya kumpendeza Mungu. Unaweza kuendelea baadaye kusoma mpaka mstari wa 9. Anasema hata alipoonekana ana umbo la mwanadamu, nia yake haikubadilika.
Yes.
Kile kitu cha kuona kwamba anafanana na baba hakukuwa ni kitu cha kujifungamanisha nacho, kujilinganisha nacho. Alinyenyekea. Yaani kutoka Mungu akakubali uwanadamu.
Sawa.
Hata katika kutenda kwake duniani huoni mahali akijipride kwamba oh, unajua mimi ni hivi na hivi. Lakini angalia unyenyekevu wake. Mpaka ikafika mahali Petro akasema, Bwana, we hustahili mimi kuniosha miguu. Akasema, ukikataa huna fungu pamoja nami. Angalia ule unyenyekevu, nia yake. Kwa sababu unapokuwa na nia ya Kristo, pride inakufa.
Yes.
Pride inanyanyuka wapi? Majivuno, kiburi kinanyanyuka wapi? Kama nia yako ni ya Kristo. Kwa sababu pride inatangulia, sawa, kutaka kutuonyesha sisi kwamba una kitu fulani, lakini unaizima nia ya Kristo.
Aha.
Aliye rohoni atajua kwamba hii sio nia ya Kristo. Na ndio maana Mungu ameahidi kwamba hakuna mtu mwenye kiburi atakayefanikiwa, atamshusha. Anatafuta mtu mnyenyekevu ambaye atajialign na nia ya Kristo, kwa sababu akileta mfumo wa ufalme wake, huyo atafanya sawasawa na nia ya baba yake.
Hallelujah. Hallelujah.
Okay, mama anakupa kazi au bishop anakupa kazi, mwanangu kaniwakilishe, kanirepresent. Unaweza ukasimama kama wewe, usitaje jina lake kama ni mama, usitaje jina lake kama baba, yaani ukaenda kama wewe. Okay, let's nichukue mfano.
Mama kaniambia nenda kwenye harusi fulani, kaniwakilishe. Nikipewa mic, kitu cha kwanza nitataja jina langu, alafu niko kwa niaba ya.
Sawa.
Kwanza watu wakujue wewe ni nani unayesema, lakini sijajileta, nimeletwa.
Mimi.
Maana yake pasipo huyu nisingekuwepo hapa.
Hapa.
Umeona nia? Lakini unaweza ukatumia maneno mazuri ukamficha huyu mtu. Sikiliza kwamba okay, mimi naitwa fulani, nimetokea sehemu fulani, mchungaji wangu anawasalimia, bishop wangu anawasalimia, wako vizuri. Umetaja uwakilishi hapo?
Hapana.
Do you see now? Huja acknowledge. Sasa mfalme akija, hawa watu hawamfai. Haleluya. Haleluya. Sijui unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kufikiri kwetu. Ndio maana nikasema UAMSHO ukija, kwa sababu Mungu anataka kubadilisha, kuleta huo mfumo. Kwa hiyo kuna watu mfalme hatakuwa radhi nao.
Sawa.